Kazini. Maisha ukiwa kazini. Ukiwa kazini unajua kuna vitu huwa vina confuse sana. Yaani kuna vitu huwa vinachanganya. Sawa umepata kazi lakini sasa kimefika kipindi mmepata kazi wote tarehe fulani, mwezi fulani na wote mnarudi saa 12 na mna siku tu ya Jumamosi tu ya kupumzika. Lakini ukiwa kazini unapata taarifa kwamba yule rafiki yako amenunua Harrier new model. Unasikia rafiki yako amejenga ghorofa. Ni vitu ambavyo unaweza vikakuchanganya akili. Unaweza ukashindwa kuelewa kivipi, mbona wote tunalipwa 450,000 na ukiangalia yani wote mko busy, yani mna step sawa eh. Lakini ghafla tu nasikia mwenzio amefanya kitu fulani, amejenga nyumba. Kuna story moja, kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi sehemu moja na mtu fulani na alikuwa amepanga nyumba moja. Sasa wakati amepanga nyumba moja, basi wakawa wanaishi. Sasa yule mwenzie akawa anajiongeza kufanya kazi fulani fulani mtaani huko, ameweka vijana kimya kimya. Si unajua wenyewe mnaelewa mambo ya kazini. Kazini hataki mtu ajue unafanya nini behind the scene. Bwana amekaa miaka 2 kwenye hiyo nyumba moja. Imekuja kufika siku yule mwenzie ambaye anafanya fanya kazi na ana vijana mtaani ambao wanamfanyia kazi, akaja kumwambia yule rafiki yake ambaye hana yeye anafanya tu kazi hajiongezi kitu chochote. Akaona tu gari inakuja, fuso kubwa. Fuso ya nini? Ah, yule jamaa yake anamwambia mimi bwana nahama hapa nyumbani, nahama nahamia sehemu nyingine. Unahamia wapi? Akaambiwa mimi bwana, Mungu kasaidia, nimejenga. Hawezi amini, yule rafiki yake alizimia, yaani alipata pressure akazimia kwa muda, yaani kidogo, yaani alizimia. Sio stori ya uongo, yaani alizimia kutokana na ile taarifa kwamba mwenzie amejenga na wao wanakaa wote, wanafanya kazi wote, wako bize wote eh. Yaani haelewi imekuwaje kuwaje, wakati yeye mshahara anaopata haumtoshi. Lakini alichokosea huyu ni nini? Ni kwamba mshahara hautoshi, lakini hajiongezi kichwa chake, yaani yeye ana complain badala ya kutafuta alternative. Kumbe yeye mwenzie alikuwa anatafuta alternative ndani ya miaka 2 anapambana anapambana, sasa hivi anahama. Of course yule jamaa alizimia, alikuja kupata ufahamu baadaye baadaye, lakini ukweli ndio ulikuwa uko hivyo. Ni kitu fulani ka kujifunza tu kwamba maisha ni siri. Wewe unaweza ukawa uko kazini na mwenzio, lakini mwenzio ana kitu, ana project kubwa sana ambayo ameajiri hata watu 10, watu 20 wanafanya kazi huko. Yaani mshahara yeye kwake ni anawajibika tu kwa ajili ya security, kwa maana kwamba ni ili awe na uhakika wa kila mwisho wa mwezi na pia kuweza kuinteract na watu kwenye taasisi fulani, lakini unakuta ana mishe zake tofauti. Kwa hiyo ukiwa kazini lazima ujiongeze, lazima ufikirie behind, nje ya box ukiwa kazini.